Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania lina mamlaka ya kisheria inayosimamia taaluma na wanataaluma wa uuguzi na ukunga Tanzania kupitia sheria yake ya Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010 ambayo inaitwa The Nursing and Midwifery Act of 2010 pamoja na kanuni zake. Limefanya kikao chake cha robo ya tatu katika mwaka huu wa fedha 2023/24 kwa siku mbili mfululizo kuanzia tarehe 23 na tarehe 24. Katika kikao hiki ambacho kama nilivyosema ni cha 220, baraza liliketi likiwa na ajenda kuu mbili ambazo ni kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji na majukumu ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania robo mwaka, na pia kusikiliza tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimekuja mbele yetu. Na tuhuma hizi tulikuwa na mashauri 6 ya uvunjifu wa maadili ya kitaaluma yalikuwa yakiwakabili wauguzi 17 kutoka vituo vifuatavyo. Kituo cha kwanza kilikuwa kituo cha afya Mikanjuni, jiji la Tanga, mkoani wa Tanga. Lakini pia tulikuwa na kituo cha afya Kibaoni, wilaya Ifakara, mkoani wa Morogoro, kituo cha afya Nyankumbu, wilaya Geita, mkoa wa Geita, hospitali ya wilaya Mkuranga, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Lakini pia tulikuwa na tuhuma nyingine ya hospitali ya wilaya ya manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ndugu wanahabari, katika uendeshaji wa taaluma hizi, baraza limewasikiliza watuhumiwa wote kwa kuwapa fursa ya kujitetea mbele ya kikao, lakini pia limesikiliza mashahidi na pia kupitia vielelezo na nyaraka mbalimbali kabla ya kufikia maamuzi kama ifuatavyo. Namba 1, wauguzi wa kituo cha afya Mikanjuni Tanga. Wauguzi hawa walikuwa wakituhumiwa kwa makosa ya kitaaluma ya kushindwa kudumisha viwango vya taaluma na maadili ya uuguzi na ukunga kinyume na kifungu cha 25(3)K cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania ya mwaka 2010. Wauguzi wawili wamekutwa na hatia, hivyo wamepewa adhabu ya kusimamishwa kutoa huduma hizi za uuguzi na ukunga kwa kipindi cha miaka 2. Na muuguzi mmoja alisimamishwa kutoa huduma ya uuguzi na ukunga kwa muda wa miezi 6. Na hii imeainishwa kwenye sheria ile ile ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 katika kifungu cha 28(3)B. Lakini pia tulikuwa na wauguzi wanne kutoka kituo cha afya Kibaoni katika halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro. Na kati ya hao wanne, wauguzi wawili walikuwa wanatuhumiwa kufanya kosa la kushindwa kudumisha viwango vya kitaaluma na maadili ya uuguzi na ukunga kinyume cha kifungu cha 25(3)K cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010, na wengine wawili walikuwa wanatuhumiwa kwa kosa la kumtelekeza mteja ambaye alikuwa anahitaji huduma kinyume na kifungu cha 25(3)F cha sheria hiyo hiyo ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010. Wauguzi wote hao wanne wamekutwa na hatia, hivyo wamepewa adhabu ya onyo kwa mujibu wa kifungu cha 28(3)C cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga namba 1 ya mwaka 2010. Lakini pia tulikuwa na tuhuma nyingine ya wauguzi wawili kutoka hospitali ya wilaya Mkuranga Pwani. Muuguzi mmoja kati yao alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la kushindwa kudumisha viwango vya taaluma na maadili ya uuguzi na ukunga kinyume cha kifungu cha 25(3)K cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010, na mwingine alikuwa anatuhumiwa kwa kufanya kosa la kumtelekeza mgonjwa aliyekuwa anahitaji huduma kinyume na kifungu cha 25(3)F cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010. Wauguzi wote hawa walikutwa na hatia na hivyo walipewa adhabu ya onyo kwa mujibu wa kifungu cha 28(3)C cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania namba 1 ya mwaka 2010. Tuhuma nyingine ilikuwa na wakabili wauguzi wanne kutoka halmashauri ya mji wa Geita. Na wauguzi wote walikuwa wanatuhumiwa kwa kosa la kushindwa kudumisha viwango vya taaluma na maadili ya uuguzi na ukunga kinyume cha kifungu cha 25(3)K cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania mwaka 2010. Na kwa maana hiyo wauguzi hao wote wamekutwa na hatia na hivyo wauguzi wawili Walipewa adhabu ya kusimamishwa kutoa huduma ya uuguzi na ukunga kipindi cha mwaka mmoja. Wawili walisimamishwa kutoa huduma ya uuguzi na ukunga kwa kipindi cha miezi 6 kwa mujibu wa kifungu cha 28(3)(b) cha Sheria ya Uuguzi ya Ukunga Tanzania ya namba 1 ya mwaka 2010, na mwingine mmoja alipewa adhabu ya onyo kwa mujibu wa kifungu cha 28(3)(c) cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania ya mwaka 2010. Wauguzi wengine wanne kutoka hospitali ya Halmashauri ya Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, na wenyewe wauguzi hawa walikuwa wanatuhumiwa kwa kosa la kushindwa kudumisha viwango vya utoaji huduma ya uuguzi na ukunga kinyume na kifungu cha 25(3)(k) cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya Tanzania ya mwaka 2010. Na baada ya kuwasikiliza wauguzi hawa pia na wenyewe walikutwa na hatia. Kwa hiyo wauguzi wote wanne walikuwa na hatia, hivyo wauguzi wawili walipewa adhabu ya kusimamishwa kutoa huduma ya uuguzi na ukunga kwa kipindi cha miezi 6 kwa mujibu wa kifungu cha 28(3)(b) cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga namba 1 ya mwaka 2010, na wauguzi wengine wawili walipewa onyo kwa mujibu wa kifungu cha 28(3)(c) cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania. Aidha, kupitia tuhuma hizi za uvunjifu wa maadili, baraza pia limebaini kuwa kuna baadhi ya wauguzi na wakunga ambao wanatoa huduma za kiuguzi na ukunga pasipokuwa na leseni au kutoa huduma kwa kutumia leseni zilizopitwa na wakati, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 31(1)(a) cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga mwaka 2010 ambacho kinabainisha kuwa kila mtoa huduma sharti awe na leseni ambayo iko hai. Hivyo basi, napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha waajiri wote waliopo serikalini na hata sekta binafsi kuwa kuajiri na kuendelea kufanya kazi na wataalamu wa kada ya uuguzi na ukunga ambao aidha hawana leseni au leseni zao zimekwisha muda wake, kuwa endapo baraza litabaini wanaweza wakakabiliana na kifungo kisichozidi miezi 6 au faini isiyopungua milioni 1 au vyote kwa pamoja, na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania. Aidha, ni vema jamii na waajiri wafahamu kuwa kila muuguzi na mkunga anayehuisha leseni yake sharti awe amefanya mafunzo ya kujiendeleza kazini maarufu kama CPD. Hivyo tutazingatia uhuishaji wa leseni. Tunaamini kuwa ni miongoni mwa sababu zilizochangia uvunjaji wa maadili na taratibu za utendaji kazi wa wauguzi na wakunga ambao imekuwa zinagharimu maisha ya jamii zetu, hususani vifo vya mama na mtoto, tofauti na dhamira ya serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan yenye nia dhati ya kuokoa maisha ya kina mama. Ndugu wanahabari, nihitimishe kwa kuwakumbusha kuwa Baraza la Uuguzi na Ukunga chini ya sheria hii ya mwaka 2010 jukumu lake kubwa ni kuimarisha, kuhifadhi na kulinda afya ya jamii, usalama na ustawi kupitia usimamizi thabiti kwa shughuli za taaluma ya uuguzi na ukunga pamoja na kutoa huduma. Lengo ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma za kiuguzi na ukunga zenye viwango bora na pia vyenye usalama. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru sana kwa kuja na asanteni sana.